Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, nashukuru Mungu kwamba kila wakati anatupa fursa ya kusimama mbele zake Mwenyezi Mungu na kumsifu na kuomba na kumtumainia tu kwa kila mmoja wetu. Ni jambo la muhimu sana kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Ni jambo la muhimu sana kusali na kuwa karibu tu na Kristo. Leo naomba tuombe na tusali na Zaburi ya 120. Inasema hivi: katika taabu yangu nilimuita Mwenyezi Mungu, naye akanijibu. Uniokoe, e Mwenyezi Mungu, na watu wadanganyifu na waongo. Enyi watu wadanganyifu, mtapewa kitu gani? Mutaadhibiwa namna gani? Kwa mishale mikali ya askari, kwa makaa ya moto mkali. Ole wangu kwamba naishi kama mgeni huko Mesheki, naishi kama mgeni katika mahema ya Kedari. Nimeishi muda mrefu mno kati ya watu wanaochukia amani. Wakati ninaposema nataka amani, wao wanataka tu vita. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Yaani mimi na wewe, sisi wana Padre Pio tunaomba msaada kutoka kwa Mungu. Tunaomba msaada kutoka kwa Mungu. Mungu nisaidie. Unaposikia mtu akisema Mungu nisaidie, anajua kwamba hakuna mahali pengine anaweza pata msaada au hakuna mtu yeyote ambaye anajitokeza kuweza kumsaidia asipomtegemea ama isipokuwa tu kwa huyu Mwenyezi Mungu. Isipokuwa tu kwa huyu Mwenyezi Mungu. Msaada wangu, msaada wako ni kwa Mungu. Atakaye kuondoa kwenye hii shida sio mtu mwingine, ni Mungu. Kwa hivyo endeleza kuomba msaada kwake Mwenyezi Mungu. Endelea kuambia Mungu, Mungu nisaidie, siwezi peke yangu, siwezi peke yangu. Katika maisha yako ya kiroho, katika maisha yako ya kawaida, katika watoto wako, katika nini, kila kitu, hauwezi bila Mwenyezi Mungu. Hauwezi bila Mwenyezi Mungu. Ni Mwenyezi Mungu tu ambaye atakukomboa, atakuwezesha kutoka katika hiyo shida. Tumsifu Yesu Kristo. Hauna mahali pengine pa kuangalia, ni kuangalia kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Neno Zaburi imesema, katika taabu yangu nilimuita Mwenyezi Mungu naye akajibu. Je, mimi na wewe tunapokuwa na taabu, tunapokutana na taabu, tunapokutana na shida, tunamuita nani? Tunapokuwa na taabu tunamuita nani?
Tunapokuwa na tabu, tumuite Mwenyezi Mungu. Unapokuwa na tabu yoyote, muite Mwenyezi Mungu. Haijalishi tabu yako imefika kiwango gani, au haijalishi tabu yako ni aina gani, wewe muite Mwenyezi Mungu. Wewe muite Mwenyezi Mungu. Soma kwenye Biblia. Watu wengi ambao walikuwa na taabu walimuita Mwenyezi Mungu. Na Mungu alijibu. Kumuita Mwenyezi Mungu ni kusali. Hausimami hapo nje unaanza kusema Mungu uko wapi? Na kuita vile unaweza niita aga. Hapana. Kuita Mwenyezi Mungu ni kupiga magoti na kusali. Kumuita Mwenyezi Mungu ni kufunga na kusali. Kumuita Mwenyezi Mungu ni kushiriki katika misa takatifu. Kumuita Mwenyezi Mungu ni kusoma neno lake Mwenyezi Mungu. Kumuita Mwenyezi Mungu ni kutenda kazi za huruma, kusaidia wajane, kusaidia yatima, kusaidiana katika nyumba za watoto yatima, kusaidia huduma ya Mungu, kusaidia mapadri, kufanya kazi ya matendo ya huruma. Kupitia kwa njia hiyo unamuita Mwenyezi Mungu. Unamuita Mwenyezi Mungu. Na utashangaa jinsi Mungu atakufungulia njia kutokana na haya matendo ambayo umefanya. Utashangaa msaada wa Mungu umefika katika mlango wako. Unapomuita Mungu inamaanisha kwamba tena wewe ni mtu ambaye umeweka imani yako kwake Mwenyezi Mungu. Na kwa vile umeweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu, unajua kwamba Mungu anaenda kutenda. Unajua kwamba vile nimeweka imani yangu kwa Mwenyezi Mungu, naita mtu wa uhakika, haubahatishi kuita. Unajua kwamba naita Mungu, na ninapomuita Mungu namshirikisha Mungu mambo yangu. Ukimuita Mungu unamshirikisha mambo yako, na ukimshirikisha mambo yako Mungu anatenda. Unapomuita Mungu unamshirikisha mambo yako, naye anatenda. Inamaanisha wewe ni mtu wa imani kwake Mwenyezi Mungu. Ungeita waganga, ungeita sijui wachawi, ungeita sijui watu wa kufanya nini, lakini umemuita nani? Mungu. Umemuita Mungu. Umemuita Mungu. Angalia kwenye Biblia, hawa vijana Meshach, Shadrach na Abednego walimuita Mungu. Kwenye macho za kibinadamu Watu walifikiria Mungu hajaitika, Mungu hajajibu, lakini baadaye Mungu mwenyewe akawaokoa kwenye moto. Wakiwa kwenye huo moto walimuita Mungu, walimuita Mungu. Suzana alimuita Mungu mpaka kesi ikarudi kotini, akawa mshindi. Adhabu ya kifo ambayo ilikuwa imewekewa ya mauaji ikaondolewa. Ana, wakati Penina alikuwa anamtukana na kumkejeli na kumchekelea kwamba hana mtoto, yeye alimulilia Mungu, alimuita Mungu katika tabu yake ya matusi na aibu ambayo alikuwa anapata, alimuita Mungu na Mungu akajibu. Mungu akamjibu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu akafanya nini? Akamjibu. Mungu akamjibu. Alimuita Mungu kupitia njia ya nini? Ya maombi. Alimuita Mungu. Hakuna siku unaita Mungu na akataa kuitika, akataa kujibu maombi yako. Mwenyewe anajua ataijibu namna gani. Kwa hivyo wewe ukishaita Mwenyezi Mungu, achia hapo. Usianze kusema oh, Mungu nimemuita sana haitiki. Mwenyewe anajua. Anajua atakachokufanyia. Anajua namna atakayokutetea. Anajua namna atakayosimama na wewe ili mambo yako ikuwe vizuri. Anajua atakavyokupigania wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Atakupigania, atakutetea na atakufungulia njia. Mungu mwenyewe anajua. Kwa hivyo wana Padre Pio, Zaburi inatufundisha siku ya leo, katika taabu yangu, haijalishi pengine sina chakula, sina nini, ama napitia haya magonjwa nini, jibu ni kumuita Mwenyezi Mungu. Makosa inatokea kwamba tunakuwa kwenye taabu na tunamuita mtu ambaye sio Mungu. Tunaita waganga, tunaita wachawi, tunaita watu wanakuja kuruka kwako uchi. Unaita vitu ambavyo sio Mungu. Katika taabu zetu, katika taabu yangu nilimuita Mwenyezi Mungu naye akanijibu. Tumsifu Yesu Kristo. Hata kataa kukujibu, hata kujibu. Pia kumuita Mwenyezi Mungu ni kumwambia Mwenyezi Mungu changamoto yangu ni hii. Tumsifu Yesu Kristo. Mtoto anapokuita kwenye nyumba, mama, unaitika ehe, anajifungua roho, anakuambia ninaumwa, nasikia njaa, nataka kitabu, napitia kitu fulani fulani, anasema. So kwa hivyo kumuita Mwenyezi Mungu pia ndani yake iko na kuelezea Mungu na kuitia nini. Mbona ninakuita? Ninakuita kwa sababu magonjwa yamejaa katika nyumba yangu. Ninakuita kwa sababu nyumba yangu mapepo, mizimu, vitu zinatembea tembea hapo. Nakuita kwa sababu ya hili na hili na hili. Unamuita, mbona unamuita Mwenyezi Mungu?
mwenyewe, nitakana umweleze. Uniokoe ee Mwenyezi Mungu na watu wadanganyifu na waongo. Je, unajua umezingirwa na watu wadanganyifu na waongo? Je, unajua umezingirwa na watu wadanganyifu na waongo? Wamejaa. Watu ni waongo. Kwenye uso watakuambia tunakupenda, tunakuunga mkono, sisi tunaenda kusimama na wewe, tunakutakia mema, tunakuombea, tunaombea miradi zako ziende vizuri. Lakini mkiachana, kumbe ilikuwa tu uongo. Watu wanakuambia tumefanya hivi na hivi, lakini kumbe ilikuwa tu nini? Uongo. Mungu nisaidie. Ambia Mungu, Mungu nisaidie, kwa sababu mimi na wewe sio Mungu. Hatujui watu ambao tunaongea nao, hatujui kama wanasema ukweli. Hatujui kama wanasema ukweli, wanatudanganya, wanaongea tu, wanataka kutuharibia maisha, hatujui. Kwa hivyo tunaomba Mungu atuokoe na watu wadanganyifu na waongo. Watu wanakuja mbele yetu, wanatuhakikishia vile wataenda kusimama na sisi. Watu tunajipata tumewaambia mambo yetu yote, wanaitumia kutumaliza. Wadanganyifu na waongo wamejaa, wamejaa. Na watu hawana hofu ya Mungu hata kidogo. Watakudanganya, watakuambia uongo, watatumia mbinu za uongo, watakufanya nini, hiyo yote watafanya. Na watu hawako mbali. Watu wa kukudanganya na waongo hawako mbali. Ni watu ambao tunakaa nao, tunatembea nao, tunakula nao. Inaweza kuwa kwa nyumba, baba anakuambia hana pesa, ila hali amechukua loan. Unaweza kuwa unapitia changamoto katika nyumba yako, vitu zinakutesa, vitu zinakupiga, unaota vitu vichafu, ila hali jirani yako ndiye anasababisha. Hata anakuja kukuambia aki, ukilala uwashe ubani, ukilala usijui ufanye nini, lakini yeye ndiye anajua anafanya nini. Anajua. Na anajua unateseka usiku. Mnapokutana naye asubuhi, anajua usiku umepigwa. Anajua usiku umepigwa. Anajua umetengenezwa vizuri sana. Na anakuja kuambia pole, tulisikia ukilia. Pole, tulisikia ukinguruma usiku kama ng'ombe. Na kumbe yeye anajua ni nini kinachokufanya. Anajua. Kwa hivyo hawa watu waongo na wadanganyifu wametuzingira.
Hata mahali petu pa kazi, hata mahali petu pa huduma, unacheka nao, lakini wanachokupangia sio kizuri. Cheka nao, unakaa nao, lakini watu wadanganyifu na waongo. Kazi yao wanataka kufaidika tu kutoka kwako. Kazi yao wanataka wafaidike tu kutoka kwako. Wanataka wafaidike kutoka kwako. Watu wadanganyifu na waongo. Ukisikia mtu ni mdanganyifu na muongo, ujue hawa kwa sababu uongo na mkuu wa uongo na udanganyifu ni shetani. Yaani watu ambao nasema shetani anawatumia watu kama hawa, wakikuzingira watakuua, hawaoni aibu, watakumaliza, watakufanyia vitu vibaya, watafanya maisha yako iteseke, ikuwe ngumu. Hawana hofu ya Mungu, kwa sababu anayewatumia ni shetani. Wadanganyifu na waongo. Shetani ni muongo. Sasa unapokuwa mdanganyifu na muongo, basi unaendeleza kazi ya shetani. Umekubali shetani akutumie kuendeleza kazi yake, kuendeleza project zake. Wewe ni sponsor wa mfadhili wa projects za shetani, anakutumia. Kwa hivyo ni ombi letu, kwa sababu nimesema sisi sio Mungu, lakini tumezingirwa na watu wabaya, watu ambao hawana hofu ya Mungu, watu ambao wako tayari kutufanyia mambo mabaya. Sasa tunajiunga na mwandishi wa Zaburi ya leo kwamba Mungu atuokoe na watu wadanganyifu na waongo, hata wanapofanya mambo yao wasije kutupata. Wanapofanya mambo yao wasije wakatupata hata kidogo, wasitupate, wasitupate. Hata anauliza, enyi watu wadanganyifu, mtapewa kitu gani? Nyinyi mnaotufanyia mambo mabaya, mnaotusingizia vitu, mnaotudanganyia vitu, mtapewa kitu gani? Hakuna tuzo. Jehanamu inawangoja. Shetani anawangoja na moto wake awachome. Hamtafaidika. Tunawauliza nyinyi watu wadanganyifu na waongo, mnapotufanyia hizi vitu kwetu, je, inawafaidi nini? Mtaadhibiwa kwa mishale mikali ya askari, kwa makaa ya moto mkali. Adhabu inawangoja. Adhabu inafanya nini? Inawangoja. Adhabu inawangoja. Adhabu inawangoja. Nimeishi muda mrefu mno kati ya watu wanaochukia amani. Tumsifu Yesu Kristo.
Jamani, kuna watu hawapendi amani. Kazi yao ni kuvuruga watu. Hawataki tukae kwa amani. Hao ndio watu tunaishi nao kazini, kwenye familia zetu, kwenye mtaa. Hawataki amani. Mara wamepigana, mara wamepiga huyu, mara wamekutukana, mara wamekuangalia macho mabaya, mara wamesema sijui ulifanya nini, mara hawataki amani. Hawataki amani. Wanataka mpigane. Kwenye mtaa kule ambako tunakaa, kwenye plot, kwenye estate, hata ukianika nguo kwenye waya, wanataka kupigana, mara waya ni yangu, umeanika kwa nguo yangu, kwa waya yangu nguo, si umeze hiyo waya ukae naye kwa tumbo. Hawapendi amani kabisa. Sisi tunataka tukae kwa amani, tukimtukuza Mwenyezi Mungu. Hawataki amani, wanatuvuruga, wanatunyima haki. Haki yetu hatupewi. Wanatunyima haki kabisa. Haki yetu tufanye nini? Hatupewi. Haki yetu hatupewi. Sasa hawataki amani kabisa. Ni amani ni Mungu. Mungu mwenye amani, Baba wa amani, Mungu, amani ni Mungu. Hawataki mambo ya Mungu kabisa. Watu kama tuko nao katika hata kwenye parokia zetu, hawataki mambo ya Mungu. Wanaweza kuja kanisani, lakini wakiona unasisitiza mambo ya Mungu, watakupiga vita. Wakiona uko kibao mbele sana mambo ya Mungu, watakutukana. We mama, unakuja kuja misa hapa kila siku na kuja kuabudu Ekaristi, hauna kazi ya kufanya. Tayari wamekukosesha amani. Wanasumbukana wanapokuona unasali zaidi. Wanakosa amani wanapokuona umeshikilia maombi. Wanakosa amani wanapokuona uko karibu na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hawataki ukae kwa amani, watakuvuruga. Wakati unataka kusali ndio wanataka kuambia kuja tukae hapa tuongee. Ndio wakati wanaingia wamelewa. Ndio wakati wanasema sitaki kusikia mtu akisali hapa ama akisifu. Tumsifu Yesu Kristo. Na hao ndio watu ambao tunakaa nao. Hao ndio watu ambao tunaishi nao. Lakini tuombe Mungu atupe hekima ya kuishi na watu kama hao. Tusiai choka kusali. Tusiai acha kumtumikia nani? Mwenyezi Mungu. Wakati ninaposema nataka amani, wao wanataka tu vita. Kazi ya shetani ni vita. Yaani hao watu wamekubali kutumika. Wamekubali shetani kuwatumia. Kazi yao ni vita, mapigano, kupigana, kupigana. Kupigana na kuharibu. Mi nataka amani. Mi nataka nikae na Mwenyezi Mungu, lakini hao hawataki. Wanataka nini? Vita. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana tumesema siku ya leo, Mungu nisaidie. Watu kama hawa, Mungu asipokusaidia watakuua. Watu kama hawa, Mungu asipokusaidia watakumaliza. Watu kama hawa, Mungu asipokusaidia watahakikisha wamekutoa, kwa sababu kazi yao ni vita na ni vita kabisa. Kwa hivyo tutafuta msaada, tuambie Mungu atusaidie. Msaada wetu ni kwa Mungu. Tumuite Mwenyezi Mungu. Na nimesema wana Padre Pio, tunamuita Mwenyezi Mungu kwa njia gani? One, njia ya sala.
Kuwa mama au mwana Padre Pio wa sala. Tu maisha ya sakramenti, pokea Ekaristi, nenda kitubio, nenda katika misa takatifu, kashiriki katika misa takatifu. Kama uko na uwezo wa kusoma, uko karibu na kanisa kabla hujafika kazini, kuweza kusoma misa kila siku asubuhi, au wengine lunch time, wengine jioni, kulingana na parokia yako, soma misa. Unamuita Mwenyezi Mungu. Haya, tenga muda wa kusoma na kutafakari neno lake Mwenyezi Mungu. Unamuita Mwenyezi Mungu. Nenda adoration, unamuita Mwenyezi Mungu. Simama na sadaka zako, ni njia ya kumuita Mwenyezi Mungu. Saidia mayatima na wajane, ni njia ya kumuita Mwenyezi Mungu. Saidia mapadri, ni njia ya kumuita Mwenyezi Mungu. Iga, ishi mfano bora kama watakatifu. Sisi ni wana Padre Pio, kaige maisha ya Padre Pio. Hiyo ni njia ya kumuita nani? Mwenyezi Mungu. Beba msalaba wako, Kristo alibeba. Njia ya kumuita Mwenyezi Mungu. Na pia uwe macho, kwa sababu hawa watu waongo na wadanganyifu hawako mbali na wewe, wako karibu na wewe. Mnakaa nao, mnakula nao, mko nao kwenye jumuiya, mko nao kwenye familia yako, mko nao kwenye mahali pako pa kazi, mko nao kwenye miradi zako. Omba hekima na uwe macho ili ujue namna ya kuwa handle. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tuombe siku ya leo, Mungu aweze kutusaidia katika hali zetu zote za maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa zaburi ya leo ya kusema kwamba Mungu utusaidie. Mungu, naomba unisaidie. Saidia kila mwana Padre Pio. Tumezingirwa na watu waongo na wadanganyifu. Kazi yao ni kutaka kutudhulumu na kutumaliza. Kazi yao ni kutaka kutuzima. Kazi yao ni kutaka kutengeneza faida kutoka kwetu, ila hali sisi tunaumia. Mungu, tukinge na watu kama hawa. Tukinge na nia zao mbaya. Tukinge na mipango zao mibaya za kuharibu. Tukinge na yote mabaya ambao wanatufanyia katika maisha yetu. Tupe neema ya kuwa washindi. Tupe neema ya kusimama imara na kuwa washindi. Mungu, hatuna mtu wa kututetea, ni wewe tu. Ndio maana tunakuita utusaidie. Tusaidie katika magonjwa, tusaidie katika wanaotupiga vita, tusaidie kwa wanaotaka kuzima nyota zetu, tusaidie kwa wanaotupiga katika huduma, tusaidie hata katika maisha yetu ya uchumi, tusaidie katika miradi zetu, tusaidie mahali petu pa kazi, tusaidie kila mahali. Hatuwezi bila wewe Mwenyezi Mungu, hatuwezi bila wewe Mungu. Katuimarisha na tuimarisha kabisa. Msaada wetu unatoka kwako Mwenyezi Mungu. Msaada wetu tunaangalia utoke kwako. Ulituumba na mambo makubwa, ulituumba na vitu vizuri katika mikono mwetu. Ila muovu shetani ametumia hao watu kuja kututesa, kuja kufanya tuumie, kuja kutuumiza tu kwa njia moja nyingine. Kasimame na sisi, katutetee katika maisha. Usiache tuumie, usiache muovu shetani atawale katika maisha yetu. Mungu, tunaomba pia neema ya kukutafuta na kukutumainia na kukutegemea kila wakati, maana wewe ndio uko mbeba msaada wetu. Tulinde na utukinge na mabaya yote ya shetani. Mungu, endelea kututetea na endelea kutupigania katika maisha. Mungu, tunahitaji msaada wako katika familia zetu, katika watoto wetu, katika kazi zetu, katika nia zetu za huu mwaka wa 2023 ziweze kujibiwa.
Usituache tukiumia, tutetee na tupiganie katika maisha. Nasema ni asante kwake Mwenyezi Mungu, ni asante kwake Kristo, ni asante kwa Roho Mtakatifu, ni asante kwa Padre Pio. Kafikisha majina zetu kwa altari ya Mungu, kaambie Mungu tunahitaji msaada wake, atusaidie, hatuwezi bila Mwenyezi Mungu. Mama Bikira Maria, wewe ambaye ulimtegemea Mungu, naomba ukatuombee kwa mwanao Yesu Kristo, ili nasi pia tuweze kupata baraka na tuweze kupata mazuri mengi kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee tuna kutulinda na kutukinga na mabaya yote ya shetani. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Kweli Mungu nisaidie, Mungu tusaidie, Mungu awasaidie. Ni Father Aga, nawapenda. Tuzidi kuomba na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo analotenda katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.